Kazi na utu. Tunasonga mbele. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana, kwani ni siku ya kutukumbusha wajibu wetu wa kulinda mazingira yetu na kutukumbusha kuwa miti ni uhai, miti ni chanzo cha hewa safi, miti ni chanzo cha kivuli. Pia utunzaji wa mazingira ni chanzo cha malisho ya mifugo, ukizingatia katika wilaya yetu 80% ya shughuli za kiuchumi za wananchi ni ufugaji. Hivyo sisi kama Wanamonduli tunapozungumzia swala la utunzaji wa mazingira linatugusa moja kwa moja katika uchumi wa Wanamonduli. Vile vile siku hii inatukumbusha kuwa miti inatusaidia katika kuhifadhi vyanzo vya maji. Hivyo basi kupanda miti sio hiari, ni jambo la lazima na ni wajibu wa kila mmoja wetu aliyopo katika tukio hili na asiyopo katika tukio hili, ili mradi ni mwananchi wa wilaya ya Monduli, kila mmoja anao wajibu wa kutunza mazingira ikiwemo upandaji wa miti. Vile vile mikakati ambayo tunayo kama wilaya ni kutoa hamasa kwa jamii kupanda na kutunza miti, kujengea uwezo kamati za mazingira kwa kila kijiji na kata, pamoja na kufanya kazi ya ufuatiliaji na tathmini kwa miti yote iliyopandwa kwa mwaka huu kama nilivyosema. Hivyo naomba kupitia hadhara hii nitoe maelekezo kwa wananchi pamoja na wakala wa misitu ngazi ya wilaya kuhakikisha kwamba kamati za mazingira katika ngazi ya vijiji na kata zinasimamiwa kwa karibu maendeleo ya miti iliyopandwa. Lakini jambo la pili, naelekeza kwamba kuweka utaratibu wa ufuatiliaji na tathmini ya mara kwa mara ili kuhakikisha miti inakuwa kama ilivyokusudiwa. Lakini jambo la tatu ambalo nilitamani nielekeze ni kuandaa miti inayoendana na mazingira ya wilaya yetu. Sasa wenzetu waliopewa dhamana hii ya utunzaji wa mazingira waone ni miti gani ambayo inaweza kuhimili mazingira ya wilaya yetu ya Monduli ili tuweze kufanikiwa kufikisha lengo tulilojiwekea la upandaji wa miti takriban 1,500,000 kwa mwaka huu.
Niipongeze idara ya maliasili kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiendeleza katika halmashauri yetu ya wilaya Monduli. Hawa majamaa mimi nawafahamu vizuri sana, tulikuwa tunashirikiana nikiwa mdau wa maendeleo na nazidi kuona nikiwa mwenyekiti wa halmashauri wakiendeleza ile kazi nzuri ya kutunza mazingira na kuboresha mazingira ya halmashauri yetu ya wilaya Monduli. Sio kwa hapa tu Meserani, kama tulivyoshuhudia leo, kazi hii wamekuwa wakifanya katika maeneo mbalimbali katika halmashauri yetu. Leo tumepanda miti. Mimi niombe tu shule ya sekondari Meserani kupata sio shida saa zingine. Saa zingine namna gani unaweza kushikilia kile ulichokipata.
Sisi kama halmashauri tunakuahidi tutasimamia, tutatekeleza, sio tu kwa shule hii, lakini taasisi zetu zote ambazo ziko chini ya halmashauri. Zoezi lilishaendelea na tutaendelea kusimamia.
Kwa niaba ya viongozi wa wananchi wa wilaya ya Monduli nawakaribisha katika maadhimisho ya siku ya misitu duniani na kampeni ya upandaji miti kitaifa. Kiwilaya, maadhimisho haya yanafanyika katika shule ya sekondari Meserani. Hali kadhalika miti iliyopandwa ni ya matunda, kivuli, mapambo na mbao. Mheshimiwa mgeni rasmi, upandaji miti kwa mwaka 25/26, lengo la mwaka lilikuwa miti 1,500,000, lakini kwa sasa miti iliyopandwa ni 324,514 katika taasisi ikiwemo eneo hili la Meserani. Mheshimiwa, napenda nichukue fursa hii kwa kuwepo mgeni rasmi wetu katika eneo la Meserani, na tunaahidi kwamba tutahakikisha miti iliyopandwa hapa ambaye ni jumla 2000 itatunzwa Na tutakuwa tukifuatilia kushirikiana na uongozi wa shule na wananchi na ofisi za vijiji na kamati za mazingira kuhakikisha kwamba miti hii inatunzwa na inaboreshwa ili usaidie kukabiliana na mabadiliko ya tabia.
Tunakuahidi mkuu wa wilaya kwamba kwa kadri tutakavyoweza kwa nguvu zetu zote, tukishirikiana na viongozi wetu wa vijiji na kata, tutaikuza na kuhakikisha kwamba inatunzwa kwa gharama yoyote ili ikue na kuleta matunda ambayo yametarajiwa na wilaya.